Tuko kwa shimo. Mimi nikikupatia mbegu, nimekupatia mkono kwa shimo. Uko na jukumu ya kushika hii mkono ili nikuvute utoke, ama namna gani? Lakini nikileta mkono na ukatae, nitakutoa aje? Si ni ngumu? Ama nikitaka kubeba kwa mgongo, tunaenda kuvuka mto daraja, nimekuweka kwa mgongo, unajishikilia ama uirengeka za mgongo? Unajishikilia, si ndio? Maana usipojishikilia utafanya nini? Najaribu kuambia hivi, wakati tunaleta mbegu kama hii, wakati tunaleta miradi ya Nawiri, wakati tunajenga barabara, wakati tunaunda mashule, wakati tunaleta basari, serikali inajaribu kukuondoa kwa shimo. Wewe pia uko na jukumu la kujishikilia, usikae tu kule nyumbani na kulalamika, ama namna gani? Ni kama msichana mrembo, wewe unataka bwana na unaamuka asubuhi naomba Mwenyezi Mungu na utoke kwa nyumba. Wewe unaomba tu, si ndio? Mpaka Roho Mtakatifu inakushika na utoke kwa nyumba. Si lazima uombe na uende kwa mtoni, ama namna gani? Lazima uombe na uende kwa kanisani, ama namna gani? Lazima uombe na uende kwa soko. Lazima uone hata kama kwenda kwa baa, enda kwa baa, ama namna gani? Labda bwana yako ako huko. Usipotoka huwezi kukutana na yeye, si ndio? Hata sisi wakati tunaleta mbegu, nataka watu wetu tuende kwa shamba. Sasa hii mbegu haiwezi kujilea peke yake, ama namna gani? Nataka wazee, wamama na vijana wetu. Hii mambo ya kufukuza umaskini ni Harambee. Serikali inafanya hivi na pia nyinyi mnafanya, ama namna gani? Hatutaki wamama wa kweli wanafanya kazi ya shamba peke yake.